Bana, niko zangu Isamuyo Uzunguni. Isamuyo iko Mbweni, sehemu imetulia, hakuna kelele, hakuna chochote. Huko anakuja kwenye mechi huwezi kubeba mawe yako. Iko hivi, mimi ni mtu ambaye napenda vyangu, napenda vyangu. Ni Mtanzania akiwa man of the match kwenye mechi ambayo wachezaji kuna wanalipiwa vibali, wanaishi vizuri, wanalipwa mishahara mikubwa, yani wageni. Alafu Mtanzania akawa man of the match kwenye hiyo mechi. Mimi nilivyo siwezi kuacha, siwezi, sijafikia hiyo level ya kuacha kitu kama hicho. Niko peke yangu nchi hii, ninapenda vyangu. Yanga na JKT, man of the match center back moja alikuwa William, mtoto mmoja wa Kichaga hivi ana rasta. Juu anakwenda chini yupo, juu anakwenda chini yupo. Matako ni ya kutosha. Prince Dube kila akienda. Ngoja tukaongea na William kidogo, mtoto wa Kichaga. Wachaga na mpira wapi na wapi? Baada ya uze duka. Njoo.
Na Ahmed Arajiga anazimaliza dakika zote 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, mechi ambayo imekuwa ya vuta ni kuvute. Hatimaye JKT Tanzania amevuna alama moja, Young Africans amevuna alama moja katika uwanja wa Meja General Isamuyo.
Bana, Aziz Ki alikuwepo, Aucho alikuwepo, Dube alikuwepo, Mzize alikuwepo, Diarra alikuwepo. Man of the match akawa mwanangu Mtanzania. Mimi zile na Watanzania. Ninavyovijali vyangu. Au sio mwanangu? Lakini kuna mijitu hiyo na wageni. Mimi napenda vyangu bwana. Kwa hapa nimekuja kwenye changu. Yaani changu kimeonekana bora kwa wageni na kapewa tuzo. Tuzo yako ya ngapi ile kwanza? Weka maiki hapo.
Ya pili, tuzo ya pili.
Ha?
Tuzo ya pili ni.
Tuzo ya pili. Tuzo nyingine ulipata wapi?
Pata mechi na Kagera.
Mechi na Kagera. Mechi na Kagera, fundi wa mpira na Soroka Pama hakucheza. Mtu laini. Mpaka. Ile mechi ambayo wewe ulikuwa man of the match.
Mechi ya Yanga au?
Mechi yako ngapi unacheza na mechi kubwa kati mechi ya make ndio hao wakubwa tunawaita Yanga, Simba ndio wakubwa wa Tanzania. Ile mechi ya ngapi?
Mechi ya pili.
Cheza na Yanga.
Mechi ya kwanza nilicheza na Simba, mechi ya kwanza na Yanga, raundi ya kwanza niliingia kipindi cha pili. Nikaja ngazia mechi ya Simba na hii mechi ya Yanga, mechi kubwa nimezicheza hii.
Vipi una uoga? Yaani uoga kesho ndo na Yanga kushambiwa na wewe kwenye kikosi upo. Hamnaga ile kutetemeka. Hata na hii mijangili ambayo ishakomaa. Hii ishakomaa huyu kama Dirunga huyu, hata mechi zipangwe 20 za Simba na Yanga hata wasiwasi hana. Lakini wewe nazungumza kwa upande wako.
Yaani kila mchezaji huwa na pressure, lakini sio pressure dakika zote, hapana. Wakati mchezo umeanza hadi dakika 15 lazima uwe na pressure, lakini baada hapo pressure inapungua na unaendelea kufanya mambo yako kawaida.
Nikosoe kama nakosea, nikosoe nakosea hiki ninachokizungumza hapa. Mimi kwa upande wangu, mimi pia najua ujue. Mimi kwa upande wangu striker pekee Tanzania ambaye anaongoza kuingia kwenye mashimo kwenye zile njia ni Dube. Mimi
Kweli kweli.
yeye anakukumbusha katika watu wanaojua mpira Tanzania, mimi nimo. Mimi sio wale wa kwenye nani wale sio.
Kweli kabisa.
Naujua Dube ni striker namba 1 kwenye nchi Tanzania, kwenye ligi yetu, anayeongoza kuingia kwenye mashimo. Kufunga ni jambo lingine, kuingia kwenye mashimo.
Kweli.
Niko sahihi siko sahihi?
Upo sahihi.
Niko sahihi. Alikuwa anakupa ugumu gani
Ugumu upo.
ukipata mtu ambaye Anakimbia kimbia sana kwenye,
Kwa sisi masenta back, yani unajua hatupendi mastriker ambao wanakimbia kimbia kwenye mashimo. Kwa hiyo ukutana mtu kama ule anakufanya muda wote uwe active, muda wote ufikirie, yani muda wote uwe makini unapofanya pressing yako, unapofanya cover. Kwa hiyo ni mtu ambaye muda wote anakufanya unakuwa mwenyewe uko busy, yani kwenye kumwangalia muda wote.
ulikuwa huko na kapteni siku zile.
Katanga.
Na kapteni Katanga, si ndio hivyo?
Katanga. Ndio.
Nani alikuwa anamtuma mwenzake hapa?
Yaani sisi huwa captain ndo anakuwa ndo namba moja.
Ndo kiongozi.
Tunakuwa kiongozi. Ila pia kwa jinsi tunavyocheza sana sana, yani yule mtu wa mwisho anakuwa haonekani, ila mpira ukiwa huku kushoto mimi naanza, yeye anakuwa ananifanyia cover. Mpira ukiwa kulia yeye anaanza, mimi namfanyia cover. Kwa hiyo lakini yeye ndo anakuwa ndo mtu anaotutuma sisi kama kiongozi wetu.
Ile mechi na Yanga ile, wewe baadaye ukaja ukawa mchezaji bora wa mechi. Ulijisikiaje kupewa tunzo? Yuko Aziz Ki, yuko Aucho, wako wote, afu wewe ndo Mtanzania.
Kiukweli nilijisikia furaha, nilijisikia amani na nilimshukuru sana Mungu, maana sio jambo rahisi. Afu hamna kitu ambacho unajua kabisa unaenda kucheza unakuwa ni mtu wa pili katika, yani kwenye mechi. Yaani kwamba wewe nafasi ya kwanza ni kuanzia mashabiki wanakuwa wanaipa imani Yanga kwamba pale ndo atakuwa mshindi, pale ndo atakuwa atatoka man of the match. Lakini namshukuru Mungu, kikubwa tulisikiliza tu mwalimu alichokuwa anataka. Alichokuwa anataka kwenye uwanja wa mazoezi, tukaangalia ubora wa Yanga uko wapi, turekebishe nini, tufanye nini ili tuweze kupata pointi tatu, ilivyokosekana tupate hata pointi moja. Kwa hiyo nahisi hata pia maelekezo ya mwalimu yalinifanya nikawa bora kwenye ule mchezo.
Ile inakwenda kwa mbele. Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome kakataliwa na Wilson Nangu. Nangu Wilson, a man himself kwa mara nyingine tena. Na amekaa chini Wilson Nangu. Kila akienda kutibua mipango inabidi apoze kwanza mwili. Yuko chini Wilson Nangu. Afanya kazi nzuri leo kuhakikisha washambuliaji wa Yanga hawaleti hatari. Pasi nzuri kutoka kwa Prince Dube. Pacome Zouzoua alipitishiwa akataka kumzidi maarifa Wilson Nangu. Nangu akamwambia hapana, na kuzidi wewe.
Kwenye historia yako ya mpira imeanzia wapi? Yaani wewe uko wapi kwanza?
Mimi nimezaliwa Kilimanjaro.
Ah, wewe nani?
Mchaga.
Mchaga? Mchaga kwanza mpira Mchaga. Kwa nini usiuze duka kwa kwanza mpira? Imekuwaje? Yaani umeingiaje kwenye mpira?
Mpira ni kitu ambacho nakipenda.
Mchaga na mpira wapi na wapi?
Mpira ni kitu ambacho nakipenda. Ni kitu ambacho mwenyewe nilikuwa nakipenda, nilikuwa na imani nacho kwamba siku moja kitakuja kunisaidia. Yaani
Wazazi Wachaga mruhusu mtoto auze mpira kweli?
ndio hivyo.
Hakukuwa na mbinde kidogo hapo?
Hapana, maana haya ni maisha yangu, sio maisha ya mzazi wangu. Maisha ya mzazi wangu tayari alikuwa nayo mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni maisha yangu, lazima nipambanie ndoto zangu. Na mpira ni kitu ambacho mimi nilikuwa naamini kitanisaidia. Japo hivyo hivyo kila siku Mungu anazidi kubariki, bado na imani nacho na bado na imani kwamba nitafika zaidi hapa nilipokuwa sasa hivi.
Kilimanjaro nyinyi mnaga timu ya mpira wala mambo ya mpira mnaga hata habari nayo. Wewe sasa wewe kule unacheza wapi? Maana nyinyi ni wapambanaji tu miaka yote.
Wazee wa biashara.
Sasa wewe mpira kule ulikuwa unacheza wapi sasa? Yaani Moshi.
Yaani kule kwanza nilikuwa nazaga ligi ya mkoa. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa TRA. Nimezaza ligi ya mkoa kama misimu miwili mitatu, nikaendaga Arusha. Arusha kuna timu inaitwa TMA walicheza na Simba mechi FA. Wakafungwa 3-0. Ile timu yangu pale nishawahi kucheza pale, nilikuwa captain. Kwa hiyo nimecheza pale misimu kama mitatu kutokea daraja la pili, ligi ya mkoa daraja la pili, daraja la kwanza tumpandisha timu, ndio ngaja JKT hapa.
Kwenye familia wewe, katika familia wewe peke yako ndo chizi mpira au wako madogo wengine?
Maana sisi tuko watatu, anaonifuatia ni mdogo wangu wa kike, mwingine ni mdogo bado anasoma, yuko shule ya msingi. Kwa hiyo mimi ndo
Unatamani na yeye acheze mpira?
yani yeye kwanza yeye mwenyewe ndo anatakiwa angalie kitu anachokipenda kutoka moyoni kwake. Afu akishaona kama mpira anaweza kucheza, ana imani nacho afanye, lakini asicheze kwa kufosiwa, labda kwa kuwa labda kaka yake na mimi ni mtu wa mpira na yeye akataka kucheza mpira. Hapana, afanye anachojisikia yeye mwenyewe.
Vipi nani tayari ushaanza kuvurugwa au kuvurugwa bado?
Kuvurugwa kivipi yani?
Yaani mademu. Yaani una mke au una demu una nini?
Hapana, sina bado.
Uko bado.
Yani mke sina, ila
Ila mpasua kichwa yupo.
yani mahusiano ya kawaida tu huwezi kukosa binadamu wote wa kawaida.
Yupo.
Yako tu mahusiano tu ya kawaida, lakini bado hajafikia hatua kuishi pamoja au
Okay. Ushai kujutia kuwa na simu?
Simu
Oh.
sijawahi kujutia, ni kitu ambacho kinanisaidia.
Haijawahi kukuletea shida yote simu?
Si hamna, ni kitu ambacho sikijutii.
Hata kwenye mahusiano haijawahi kuleta shida yote?
Mahusiano? Tunakuwa tuna mipaka tu. Wewe kama na simu yake, mimi na simu yangu, haina haja ya kushika simu ya mwingine.
Unaogopa nini simu yako asishike?
Eh?
Kwa nini simu yako asishike? Kuna nini kwani?
Kama mimi siwezi kushika kwake, kwa nini kwangu ashike?
Na kwa nini uishiki? Kwa sababu gani?
Sina sababu ya kuishika na mimi ndo maana
Kwa hiyo ikiita unaibeba kama bomu au unafanya?
atakuja mwenyewe ataikuta. Wala si
Haiwezekani. Unafanya hivi hivi au utaki shida eh?
Unamwachia alipoiacha ataikuta yeye mwenyewe.
Mpira wetu kwa sasa unaonaje?
Mpira wetu mimi kwa kuwa kipindi ya nyuma sikuwahi kucheza ligi kuu, ndo mara ya kwanza nacheza ligi kuu. Kwa hiyo naona yani kuna utofauti huko tofauti na kipindi ya nyuma. Lakini naona kama sasa hivi ushindani kwenye ligi umekuwa ni mkubwa. Yaani japo ni mara ya kwanza nacheza, lakini naona ushindani mkubwa. Mpira unakuwa, mpira umekuwa biashara nzuri. Sasa hivi kila mtu anapenda mpira, hata waliokuwa hawafuatilii mpira, kila mtu sasa hivi anaongelea mpira. Kwa hiyo ni mpira unaona kwa kiasi kikubwa umekuwa.
Kwa nini umeamua kuweka dread yani?
Mimi ni kitu tunachokipenda.
Kwa nini usinyoe para yani?
Ni kitu tunachokipenda.
Watu wa Arusha wote nyinyi si watu wa rege nyinyi? La Kidube.
Kwa hiyo ni kama asili yetu tu hii, lakini ni kitu ambacho tunakipenda tu, sio kama siwezi kunyoa, hapana, lakini napenda tu kuwa na nywele. Ni mtindo naupenda.
Wachezaji wetu wa kibongo wanachelewa sana kulala. Sana. Alafu wachezaji wa kigeni wanalala mapema sana.
Kweli.
Kwa nini wachezaji wetu wa Tanzania mnachelewa sana kulala? Yaani tatizo ni nini? Yaani nini kinachowafanya? Maana mtu unampata hata saa 8 usiku yuko online. Yaani nini? Yaani tatizo ni nini? Yaani kwa nini mnachelewa kulala?
Yaani kwa nini? Mimi sina uhakika na
Yaani mpaka wewe umo. Usije ukajitoa mpaka wewe umo. Wachezaji wa kibongo mnachelewa sana kulala. Sababu ni nini?
Mimi saa 4 tu mapema.
Thubutu yako.
Kweli?
Acha kuongea uongo.
Yaani umesikia?
Kama kawaida.
Kuchelewa kulala hiyo ni asili ya mtu na tabia ya mtu.
Swali.
Sio Tanzania. Hata inawezekana kuna mgeni pia anachelewa kulala, pia inawezekana kuna Mtanzania anawahi kulala. Kwa hiyo ni asili ya mtu, tabia ya mtu tu.
Hiki vipi hiki?
Nini?
Hiki.
Situmii.
Kweli utumii lete mkono.
Kweli situmii.
Mnafanya kwa mkono kushoto kulia.
Wote angalia. Si unaona? Situmii mimi.
Mbona kwa kweusi hapa?
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Maana hiyo mikoa mkono nitajia umetoka huo. Mkoa huo yala watu wengi sana wanatumia.
Hiyo kutumia tu ni mtu mwenyewe kutaka.
Au sio?
Kutaka. Lakini kuweka pia na mtindo wa nywele ni mtu kutaka. Kuna watu wako Dar wanaweka. Kuna watu wametoka Zanzibar wanaweka. Kwa hiyo Arusha tu.
Kwa mfano Yanga unaambiwa uchukue jezi ya mchezaji mmoja, uchukue jezi ya mchezaji gani?
Pale. Kwanza mimi naheshimu pale waliokuwepo pale na imani wanastahili kuwa pale.
Jezi moja. Yaani unaambiwa sasa umepewa ofa, chukua jezi yoyote ya mchezaji wa Yanga, uchukua jezi ya mchezaji gani?
Yaani jezi kucheza, yani kivipi, yani sijakuelewa, yani kuchukua tu kuvaa au kuchukua kuna nini?
Yaani umepewa ofa tu, si jezi, yani kuchukua jezi, sio namba. Yaani chukua jezi ya mchezaji wote wa Yanga, jezi gani unaipenda kuichukua kwa mchezaji wa Yanga?
Mimi
Kuivaa nini na nini na nini, jezi ya mchezaji gani?
beki yote pale katikati tu akinipa jezi yake nivae, mimi navaa.
Kati ya Baka na Jobu, si ndio hivyo?
Yaani akibana mdogo wangu chukua hii jezi vaa, navaa. Yaani sichague.
Kwa hiyo mabeki.
Maana si ndio watu pia nao waangalia na watu wanajifunza kwao kutoka kwao.
Ya bana, huyu sasa huyu ndo anatoa siri zote sasa. Mmoja kati ya kiwanja ambacho watu wengi sana wakipendi, sio mashabiki, wachezaji. Huu ndo uwanja pekee Tanzania Mechi ikiisha kila mchezaji anafanya hivi. Tofauti na viwanja vingine vyote. Viwanja vingine vyote mechi ikiisha mtu ndo kwanza anavua jezi, mashabiki sio nini, lakini Isamuhyo mechi ikiisha kila mchezaji anashika magoti yake kama dakika 3.
Sawa.
Kuna nini hapa? Kuna nini?
Uwanja ni mkubwa. Uwanja una urefu 110,
Urefu?
urefu 110, vipimo vya kwenye chati, upana 75. Kwa hiyo ni uwanja mkubwa Tanzania nzima, uwanja mkubwa Meja Jenerali Isamuhyo. Uwanja wa Taifa una 105 urefu, mapana 68. Kwa hiyo hapa ni mkubwa, na ndio maana mtu akija hapa akicheza mpira lazima kidogo ashike magoti. Uko uwanja mkubwa.
Kwa hiyo hapo ndo mnapowapatia hapo.
Hapo ndo tunapowapatia.
Eh?
Hapo ndo tunapowapatia. Nina sio tu ukubwa wa kiwanja, hata pitch yenyewe inaridhisha. Na ndio maana umechukua tunzo mara tatu mfululizo wa uwanja bora.
Haiwezekani bwana.
Juzi kwenyewe tena pia tumechukua tunzo nyingine. Tunzo tatu umechukua uwanja.
Alafu tatizo la huu uwanja nao watu hawalindi, ndio tatizo lake. Kwani uko ndani ya kambi huo?
Huu hapa upo ni ndani ya kambi.
Ndani ya kambi.
Uwanja wa JKT Tanzania. Uko jeshini.
Upo kambini?
Upo kambini. Upo kambini. Kwa hiyo hapa swala la ulinzi nini hamna shida.
Sasa si inatakiwa yani watu walinde, watu walinde.
Watu sasa wanalindaje? Kwani
Yaani ugumu wa hapa nao Isamuhyo nao uwanja wenyewe mnalinda peke yenu. Unaona ugumu wa mechi, umeona Isamuhyo kwa kugumu. Yaani Isamuhyo kulinda mnalinda nyinyi tu. Mimi sitakiwi kulinda. Na mifumo yetu sisi na mimi vile mgeni natakiwa nilinde usiku. Kwa nini unalinda peke yako?
Huwezi kulinda usiku kwa sababu usiku
Sasa unanyima uhuru, unanyima uhuru, ndio maana mechi inakuwa ngumu.
kwa sababu ile siku ya mechi, siku ya mechi ile, siku ya mechi.
Mechi inakuwa ngumu hivyo. Si mimi sina mechi Isamuhyo na JKT.
Ndio. Ndio.
Na watu wangu na mimi wanakuja kulinda vyumba vyangu usiku. Kwa nini hutaki?
Hapa ulinzi si upo. Uwanja upo jeshini.
Ulinzi gani sasa?
Ulinzi uwanja upo jeshini. Umeona? Uwanja upo wapi? Jeshini.
Ndio mnafanya mechi inakuwa ngumu.
Ulinzi ni mwanajeshi. Kwa hiyo uwanja usalama upo wa kutosha.
Na
Usalama upo wa kutosha. Sasa raia tena ajalinde.
Kwa hiyo yani timu mnazihakikishia kuhusu swala la usalama wasijali.
Yaani hilo hamna shida. Na ndio maana yani mashabiki wakija hapa wanakuja na nidhamu kubwa. Hawezi mtu akaja hapa akasema sijui kachomwa kisu, kaibiwa. Hayo mambo huko kwa Mbagala Mbagala, hapa hakuna.
Kwa hiyo maana yake sasa hapa kwa mujibu huo kwamba Isamuhyo ndio kiwanja pekee ambacho hakuna kukilinda, yani tafsiri yake ni kwamba mechi yoyote inayochezwa Isamuhyo ndo mechi ya kavukavu.
Kwenye usalama.
Ndo mechi ya kavukavu yani. Yaani chukuchuku. Si ndio maana yake?
Ndio.
Yaani mechi yoyote inayochezwa Isamuhyo ndio mechi pekee inayochezwa chukuchuku. Yaani kavukavu yani. Ukitoka hapa huko kwingine
Sasa.
au sio?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo 110.
110 ule.
Huu kutoka baharini mpaka hapa na makina sasa nalo jambo lingine hilo. Hauko mbali na bahari huu uwanja.
Pale tu nyuma kwenye minazi ile mbele ndo bahari ilipo.
Ukipanda VIP, kwa hiyo maana yake bahari haiko mbali.
Unaona bahari au tuende hapa? Haiko mbali, ni jambo lingine, yaani umezungukwa na bahari.
Hilo nalo jambo lingine hilo.
Huu ni uwanja wa utalii.
Kwa hiyo hewa fulani nzito hivi.
Hewa fulani nzuri, alafu pia umezungukwa na mijengo ya kifahari kama unavyoona. Hamna sijui mechi inaoneshwa sijui paa inaonekana inakutwa, hakuna. Wewe unaona Simbweni, Ushuani huko, majumba ya kifahari.
Naona mbwe. Wewe ndio unahangaikia uwanja.
Mimi ndo mtaalamu niliotengeneza hiki.
Hamna chochote mnachochimbia pale kati.
Hakuna tulichokimbia. Hayo mambo tu ya imani. Kama ingekuwepo hivyo Sumbawanga ungekuwepo.
Pale JKT ya mlogi bwana, acha mambo yako bwana wewe bwana.
Kama ingekuwepo uchawi Mbombea.
Acha mambo yako. Subutu.
Sumbawanga mbona mna timu ya ligi kuu Sumbawanga?
Subutu. Nikate kidole hiki. We!
Si hatulogi.
Asili, asili.
Si hatulogi, isipokuwepo tu tunamuomba sana Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo dakika uwanja hata pale nikipeka greda pale kati nikichimba pale sipati chochote pale.
Hawezi kupata chochote. Labda kwenye viwanja vingine.
Lile taulo la kipa kila siku anakaika nalo, taulo lile kila siku linaleta shida lile.
Hamna lesa anajivutia tu na nilio jasho. Jasho tu basi, sio mambo ya ushirikina.
Haya. Poa mwanangu bwana, ndo mtaalamu wa viwanja anakuambia bwana, hapa ngoma Tanzania nzima hii ndo 110 marefu. Mapana ngapi?
75.
75.
Yes.
Kwa hivyo viwanja vyenu vidogo vidogo mkija hapa Ndio vile mnapeta.
Pumu inatoka.
Sawa. Bana imeisha. Bana Soka Kijiweni Doddy, nilikuwa niko zangu Isamuhyo.